Ih, mama.
Nini?
Na ni nini umekaa tu umezubaa hivyo?
Ah, mimi nafikiri yako tu mambo zangu. Akili yangu iko kwa calculations zake. Hmm? Nafikiria mambo mingi sana kwa hii akili yenye hata nikikwambia uwezi nisaidia. Hata nikikwambia uwezi pepa.
Eh, ni sawa mama.
Ulikuwa unataka aje? Kwa sababu wewe ukikucha hivi vile umekucha, nachuanga lazima kuna kitu kinakusumbua ama kuna kitu nataka kuniambia. Ni nini hiyo ulikuwa unataka kusema?
Nilikuwa nataka kukuambia mama. Si leo ununueko samaki. Ununueko tu samaki kama zile zenye wakina Praxidis wamenunua.
Eh? Eti ninunueko nini?
Samaki mama.
Tia wemili leo. Tia wemili leo kabisa. Hmm? Mimi mwenyewe nimeketi hapa na kumbwa na mawazo mpanda shuka na kulwa na sikireto vile hata niweza pata hiyo pesa ya omena, alafu unakuja hapo na niambia samaki. Samaki zenyewe umeona wapi?
Kwa kina Praki mama.
Praki?
Praxidis. Praxidis mama.
Wewe ukiona tu kitu mahali unachipepa na hizo miguu zako unataka pia mimi ninunue. Si uangalie ama uulize kama huyu mtu ako na pesa ama hana. Eh? Ukiona tu kitu mahali, mama tununue hiyo. Ukiona kitu mahali, mama ngefu, ngefu, ngefu. Uona taningi pesa zinaokotwa. Praxidis wamekwambia wamenunua wapi na ni pesa ngapi?
Ni mama Otieno ako nazo. Vile nimekuwa huko, mamake ndo amekuja nazo, alafu akasema ati huyo mama Otieno ameleta samaki mingi, alafu ni fresh, alafu ni kubwa kubwa na si pesa mingi. Amesema ati ni bei rahisi.
Sasa vile umesikia tu na mbio ukashika njia kukuja kuniambia, wewe nawe tamaa itakumaliza. Hmm? Tamaa itakumaliza. Kila kitu yenye unaona unataka. Na sasa vile mimi sina pesa, kwa sababu sijui ni pesa ngapi hizo masamaki, sijui ni pesa ngapi. Na sahizi nimesota, niko nanuka wisi. Nimesota kama panya ya kanisa.
Mama, sio tamaa.
Ni nini?
Mama, si hata saa ingine tunachenjiko tu. Ticha alisema inaitwanga balanced diet. Mama, kila wakati tu omena sukuma, omena sukuma. Ai, mama, hata heri turudi tu tao. Hii ushago tu na maomena, masukuma hizo. Ai, mama.
Omena sukuma, omena sukuma. Sasa kama sina pesa unataka niende niibe? Eh? Kama sina pesa ya kununua hizo vinung'unung'u unataka, unataka niende niibe ndio uridhike? Hmm? Ukweli uzuri ya tao nayo kuna kuanga na katakata. Unaweza nunua katakata na umix kwa sukuma yako vizuri, siku inaisha. Unanunuako vilenje ya kuku hizo, una mix kwa sukuma yako vizuri, siku inaisha. Lakini huku ushago kama sio pesa ya kununua na kama si mboga umepanda, unataka sasa nifanye nini?
Basi mama, niende nimuulize bei ya samaki. Nimuulize anauza pesa ngapi?
Kabla uende, shika hii simu. Shika hii simu, pigia baba yako atume hizo pesa za samaki. Nakwambia mimi sina pesa na bado umenikasia niende niulize bei ya samaki. Enda ulize, lakini kabla uende ulize, shika hii simu, pigia baba yako mwambie unataka samaki. Shika.
Ai, mama, baba tena.
Eh, kwa sababu hata wewe unajua nakuanga ngurusumu. Piga simu pesa zitumwe. Ala, onako huyu mtoto. Umesema ni hapa?
Eh, mama.
Uko sure Turufosa?
Niko sure mama. Mama, hapa ndo tumekuja na yeye, alafu akanidanganya ati mimi nirudi nyumbani.
Ati yeye anataka kupewa nini? Ile kitabu ya hadithi ya shule.
Nambudie, toka hapa ndani kabla nikasirike. Toka hapa ndani kabla niingie hapo ndani msima msima. Jitoe kabla niingie. Kama uko huko tu hapa ndani na unanisikia, jitoe kabla niingie hapo ndani msima msima.
Nambudie, si utoke tu haki.
Ni kama naongea na asiki. Nambudie, toka hapa ndani. Na ukishatoka na kurudisha kwenyu mara hiyo hiyo. Eh? Hizi aibu ndogo ndogo kwa kijiji ndo sitaki. Hizi aibu ndogo ndogo ati nakuleta uishi na mimi na unaanza hizi aibu ndogo ndogo kutembea na wavulana kila aina kwa kijiji. Amekuwa mkonde, amekuwa mnene, amekuwa mfupi, amekuwa mrefu. Wote unataka utembee na wao. Toka nje, uende ufunge virako, uende ufunge mikuku, urudi kwenyu. Urudi kwenyu. Mtoto hata utume kwa soko saa 3 ya usiku ndiye anarudi, anatoka kununua mboga saa 3 ya usiku. Eh? Hata umwambie enda atafuteko kuni, aendeko arenye. Anarenya mpaka saa 12 ndiye anarudi na tukuni tutoko kwa mikono. Toka nje, hata napikia prata yangu Shimanyula. Akucha akuchukua ama mimi nikupeleke huko. Turufosa ulikuwa na yeye, umesema kweli akoko hapa ndani?
Eh, mama. Mama, si vile mimi ameniambia ati anaingia hapa ndani kupewa kitabu ya homework. Ati mimi nirudi tu nyumbani. Ndio nikakimbia mbio kukuja kukuambia. Mama, hapa tu ndiye aliingia, hapa tu hii mlango, tena hii nyumba, kila kitu mama. Tumekuja tu hivi hivi na hii barabara hivi na hii njia, alafu tukaingia hapa ndani.
Homework gani?
Ah, storybook. Pole mama, nimesahau. Aliniambia ati nini anaenda kupewa storybook.
Na mbona naongea na hata mlango ifunguki? Sioni hata mlango ikitingika, hakuna mlango inadengea dengea hapo. Mbona wafungui mlango? Na hii boma kwani hakunako mtu hapa ndani? Hakuna mtu mwenye akoko tu kwa hii boma mwenye nezaita. Pule mimi nitajitupa hapa ndani. Nitajirusha na teke moja nipiga kaka mlango. Nitaingia hapo msima msima. Eh? Nambudie, mara ya mwisho toka hapo ndani.
Pengine mama anakusikia tu na hataki kufungua mlango. Mama jirushe. Mama jirushe, mama jirushe hapo ndani mama, hata mimi nitakusaidia.
Nambudie. Nambudie, nahesabu mpaka mara tatu. Usipofungua mimi na wewe hapo ndani. Nambudie, fungua mlango. 1. Nambudie, fungua mlango. 2. Nambudie, fungua mlango. Mimi hapa ndani ninaingia leo.
Kwisha mimi. Kaende mama. Mama kaende. Mama kaende. Mama kaende. Mama.
Nge, nge, nge. We pia songa huko. Nitoke mbele yangu. Ulikuwa unasema ako hapa ndani, mbona sijamupata?
Na mama, si ndio hizo umebeba nini? Viatu zake.
Ndio kwa maana nimetoka na hizi viatu nje, nimepata hapa ndani. Ndio kwa maana nimetoka nazo nje kukuuliza kama hizi ni viatu zake.
Ni hizo mama.
Si zinafanana na zile zenye alitoka nazo kwao.
Eh.
Hizi ni viatu zake aliacha hapa.
Ni hizo mama.
Kwa hivyo alikuwa hapa ndani.
Eh, mama. Mama, si mimi nakwambia vile tulikuja naye akiniambia nimzindikishe nini aombe kitabu ya storybook. Vile tulifika tu hapa ndani, alafu mkijana mwingine akanini akatoka nje na tena akarudi kwa nyumba. Alafu pia Nambudie akarudi akaingia kwa nyumba. Kidogo kidogo akatoka akaniambia ati Turu, wewe rudi tu nyumbani, mimi naingia nisome hii kitabu ya storybook. Alafu nitakuja. Na akaniambia ati na usiambie mama. Mama, mimi ndo nikakuja nikakuita. Mama, kwani hayuko hapo ndani? Haujampata?
Sasa ningemupata ndo nitoke bila yeye. Mimi sijapata mtu hapo. Na ninaona tu viatu hapa chini na dirisha imefunguliwa. Ama wa watu wametorokea kupitia kwa dirisha. Mimi nashuku tu hivyo. Nashuku tu hivyo wametorokea kupitia kwa hii dirisha. Kwa sababu dirisha imefunguka, iko open.
Ukweli, mama, umegonga ndipo. Kwa sababu unaona vile ulianza tu kunini kuongea, nilisikia tu pu tena pu, ni kama hiyo time ndo walikuwa wanaruka kutoka kwa dirisha. I wish ningekimbia niangalie hiyo pu pu ilikuwa nini hapo nyuma.
Hata mimi nilisikia vitu vikisakasia. Nilisikia msakasio ya vitu huko nyuma tu cheke cheke cheke.
Nikashindwa kwani tuko hapa watu wangapi? Eh? Ni kama hiyo time ndo walikuwa wanatorokea kwa dirisha. Hiyo ndio time walikuwa wanatoroka. Na hata mimi ningejua. Aki vile nilijidumbura tu kwa hii nyumba hivyo na niwakamate hivi kabla watoroke. Angeona cha mtema kuni. Angejua kwa nini kuku akocho wangi. Eh? Huyo mtoto amenipatia aibu sana. Wacha mimi nipikie ndugu yangu Shimanyula. Namupigia sahi sahi juu hizi aibu ndogo ndogo mimi sipendangi.
Mimi nilimkatazako tu. Nilimkatazako tu nikamwambia, Nambudie, Nambudie, mama atakuchapa. Nambudie, Nambudie twende nyumbani. Lakini hakunisikia.
Kumukata sako nini? Eh? Hata wewe nafaa kukulima vipoko sahi. Hizi vituko zote Nambudia nafanyanga unachuanga. Na kuna siku na kuchanga kuniambia. Ni kama leo tu kuna katili mnafanyanga na yeye na haka kuingiana. Ndo kwa maana umekuja kuniambia. Lakini akitoka nyumbani anatokanga na wewe. Nafaa nikulime vipoko hata wewe ufunguke uniambie ukweli.
Mama, ukweli. Mama, mimi si ananidanganyanga tu ati mara kuja sijui nini rafiki yangu ananiita niende nichukue sijui mabuoni, mara sijui nini, mara sijui nguo. Alafu mimi ananipeanga 10 bob. Sasa leo vile tulikuja, alafu akakwamilia hapo, nikamuulizia Nambudie, na mbona leo unipei mabuoni ama nini 10 bob? Akaniambia ati wewe enda tu, wewe enda tu, mimi sitaki mamako anigombanishe ati nimekukalisha nje. Ndo nikajua mama Nambudie anafanya vitu mbaya. Ndo nikakuja kukuambia. Mama, si mimi ni mzuri, nimekuja kukuambia. Si ningekuwa mbaya, ningenyamaza tu.
Wacha niangalie namba ya Shimanyula akuje. Akuje huyu mtoto wake. Kule mimi nitamvunja shingo. Mimi sichesangi na watoto hizi mambo ndogo ndogo, hizi maibu ndogo ndogo. I don't tolerate nonsense. Hey, halo. Shimanyula wabolakho? Hey. Shimanyula, mimi roho yangu imekasirika sana, omoyo kwange kukasirike zaidi. Ninyendelea sa khulomaloma nje ufuna kamundu shirenje. Eh? Moyo wangu umekasirika sana, kuje huyu mtoto wako Nambudie ameniaibisha sana. Parakho sembwe Nambudie yakone yetsere mwinyumba yomusiani alafu befunjiramo. Ese nzitsa khulanga Nambudie ni Nambudie kweli akhaya khufungula lwiki. Eh? Mimi nimekuja hapa Turufosa ananiambia Nambudie amehijackiwa. Kumbe ni mwenyewe amejileta kwa nyumba ya mtu. Alafu wanatoroka na pata silipasi zake. Wewe kucha. Kucha sahi sahi tu kabla hasira yangu ijapanda muti. Ikipanda muti na ishuke, Nambudie mimi naweza vunja mguu. Ama ukichelewa tu, mimi nawapeleka police station.
Gai, mama.
wapigwe huko Viboko, sipendangi upuzi. Eh? Aye, lwangu lwangu ese khulindanga. Fanya haraka, mimi nakungojea. Aya.
Mama, mama, sasa tunangojea Anko Shimanyula hapa.
Hapa ni kwetu. Kanyaka kubwa kubwa, twende nyumbani hata wewe. Hapa ni scene of crime. Hapa tutakuja wakati anko wako atafika hivi. Tunaweza enda hata police station tukuche na mapolisi hapa. Washike huyu kijana. Eh?
Kushikwa tena mama? Eh?
Na si ndio? Si anaharibu mtoto wa shule. Nambudie si bado akoko form 2. Ona huyu mtoto. Hata wewe ikiwezekanamo, utawenda kupigwa viboko kwa sababu wewe ndio first suspect. Kumbavu. Turufosa. Sasa sabuni nimeweka tu hapa, nani amechukua handi? Eh? Turu.
Yes, mama.
Kwani vile umeinama, umeinamia masikio na kuita mara 20 ndio usikie?
Sikuwa nimesikia mama. Ukiosha vyombo, ai, zinapiga kelele hata usikii mtu akikuita.
Kwani ni kengele unapika? Hizo vyombo mbili ndio unasema zinapika kelele. Iko wapi ile sabuni kipapadiro imekuwa hapa?
Nini hiyo mama?
Nauliza iko wapi kipande ya sabuni? Kale ka kipapadiro kamekuwa hapa, kale ka sabuni katoko nilikuwa nimeweka hapa kujioshea. Iko wapi? Si nilikuwa nimeweka hapa karibu na hii nini? Sipanji.
Unauliza kale kadogo mama? Kale kadogo kama Ulimi ya kuku.
Yako tu ndo kenye nauliza, nachelewa, nataka kuoka haraka haraka kwenda Dorcas. Unajua ni watu wameshaanza kuenda. Mimi ndio nimebaki bado najizungusha tu. Kako wapi?
Ai mama, msindi yake hivi mimi nimekafinyia kwa nini? Kwa sponge ya kuosha vyombo.
Mwateba ye. Sasa mimi nitaokea nini? Eh? Mimi nilikuwa nimekaweka hapa nioke haraka haraka nitoke. Wewe umeshanyemelea umekachukua na sukulia vyombo. Kwani hakukuwa na sabuni kengine kenye unaweza angalia uoshe vyombo?
Hakuna mama, na si hata nimemaliza kuosha.
Nipatie niende nioke. Fanya haraka. Na huyo ni nani ako hapo kando yako?
Si ni Praki mama.
Mnataka kwenda wapi?
Hakuna mama.
Sema tu hakuna mama. Na ninajua tu vile huyo amekuja hapa. Ni michezo mnataka kwenda kucheza 24/7. Na ukumbuke hiyo maji imekuwa ndio yenye umeosha vyombo. Mimi ndio huyu natoka naenda Dorcas. Na sijui nitarudi saa ngapi. Eh? Turufosa, unanisikia? Vile ninatoka.
Nakusikia mama.
Umetumia maji yote imeisha. Wacha kwenda maji, nitarudi na mvua.
Mama ati?
Nasema vile umetumia maji yote. Eh? Na mimi natoka naenda Dorcas. Usiende maji. Wacha nitarudi na mvua.
At least tutabaki tumetega, tutatega mando tukingojea mama.
Mwateba ye. Onako huyu mtoto. Ai, po. Hiyo safari imekuwa mrefu. Lakini at long last tumefika salama.
Ai, na mama si uombeko kwanza. Mungu ametuongoza tumefika vizuri. Si kwanza uombe.
Ah, na mimi sijakataa kuomba. Mimi nimesemako ati hatutaomba.
Si ni vile unakaa chini.
Misiko ndio mzito fani Turufosa. Ungejuako tu vile hizi vitu zimenifunaka kutoka huko mpaka hapa.
Basi tuombe mama.
Sawa, wewe tuombe kwa sababu vile tulikuwa tunatoka ni mimi niliomba. Sasa vile tumefika, wewe pia tuombe. Si unajua kuomba?
Mama.
Epu wewe tuombe leo.
Mama tena. Mama, kwani maombi wanabishanianga?
Nani amepishana? Nikisema uombe pia ni kupishana. Wewe tuombe, wacha kutafuta excusement ya kukosa kuomba. Maombi pia wanapishanianga. Mimi nimesema tu vizuri vile tulitoka huko ni mimi niliomba. Vile tumefika hapa sasa wewe pia tuombe. Sinataka ujifunze kuomba. Sasa nikisema uombe pia unaanza hapa excusement ati kupishana. Saya masayo bwana, wacha kujifanya fanya hapa ndio ati uache kuomba. Mwateba ye.
Basi simama mama.
Mwateba ye. Huyu mtoto shida yake inakuanga gani? Lazima tu nisimame ndio maombi yako ikuje kwa mdomo. Yaani nikikaa hivi Turufosa huwezi omba. Ama hujataka kuomba, ni nini mbaya na wewe?
Pole mama, ilikuwa tu maoni.
Saya bwana, wacha ku waste time. Nyorosha maombi.
Sawa mama. Oh God, we come before you. We thank you for the gift of life. We thank you for making us travel from home to here, God. Bless us and protect us each and every day. Thank you for being with us all along the road. You have controlled us, you have protected us until we have reached safely. Be with us, God. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen. Asante Yesu.
Sawa mama.
Turufosa.
Yes mama.
Unapeleka wapi hizo miguu? Yaani unamaliza tu maombi ati sawa mama na umeangalia kwa mlango. Where are you going?
Niko tu hapa kwa mlango mama.
Yaani ndio umefika tu kwa nyumba saa hii. Dakika tu 2 umeshaangalisha miguu nje. Uwezi hata kaako chini upumusike. Uwezi hata wekako tu mwili yako chini upumusike na vile hiyo safari imekuwa mrefu. Wewe ni kuingia tu na kuanza kuchomoka. Enda pasi. Enda pasi huko nje, enda. Enda zurura kwa milango zote za majirani wajue vile nilizaa mtalii. Unanisikia Turufosa?
Mama, siendi mahali.
Enda.
Si niko tu hapa.
Enda majirani wote watangazie tumetoka ushago, wakuje waniombe mapuoni. Enda.
Mama. Mama, sasa kutangazia kina nani?
Nimesema yenda. Yenda ama uchoose one thing. Either you go or you come back. Either uende Utangase vile mama yako ametoka ushago wakuche waniombe mabwoni ama urutisha pa miguu kwa nyumba. Choose one thing, wacha kunisumbua akili wewe. Onako huyu mtoto. Kumbafu.
Ii, mama. Mother wa mine.
Yo.
Unajuako nini mama?
Sijui kitu.
Yaani umesikiako mama?
Sijasikiako kitu. Kwani kuna nini mbaya? Si mimi nimekaa tu hapa, hakuna kitu nimesikia.
Eh, mama. Huku nje maneno sio mazuri. Huku nje kumbe maneno sio mazuri. Hii muda tumekaa ushago. Vitu zimefanyika. Hey.
Mambo gani hiyo?
Unauliza mama?
Turufosa, nakuambianga kila siku. Eh? Ukikucha kuniambia kitu ama ukikucha kurarua mushene, raruanga tu mara moja, hwa. Mwakanga tu maneno mara moja, hwa. Yaani unaachilia tu pwa. Eh? Hii mambo yako ya kufurutana na maneno, unafuruta maneno mpaka utamu ya stori inaisha. Wachana nayo. Eh? Kuchanga tu na unamwaka maneno mara moja tu, ndio mtu ajue kitu unasema. Sasa utashindia hapo tu mpaka saa ngapi? Na mimi natamani kujua kitu inafanyika. Kwani ni nini inafanyika huko nje?
Mama, si ni caretaker wetu. Ni caretaker wetu huyu Vaite.
Caretaker?
Eh, mama.
Kwani amefanyako nini?
Mama, tangu tukuje tu umemwonako mahali?
Hata.
Ama umesikiako kelele zake tu, ama umesikiako hata akifagia ama akiosha stairs?
Unajua hata mimi nimeshangaa. Tangu tukuje na anazoeanga yeye ndio mtu wa kwanza kufika hapa kwa mlango. Kwanza kunihedia hedia ati mumepepako omena, mumepepako kuku, mumepepako mapwoni. Lakini this round hata sijamuona. Kwani ni nini? Turufosa, si umwake mtama mbio mbio.
Kwa taarifa yako mama, caretaker Vaite amefutwa kazi. Alifukuzwa. Sai wameleta caretaker mgeni, Katumbo.
Wololo, mayako gema. Mahenga. Mahenga. Wewe umejuaje?
Ii, mama. Si nini? Akina Shiko ndo wamenipasha. Akina Shiko ndo wamenipasha. Caretaker huyo Vaite alifukuzwa, alipatikana na nini, na makosa ingine hapo. Akafukuzwa.
Hey, all that goes around comes around. Huyu Vaite tu mumoja, huyu Vaite ndio unataka kusema yeye pia anaweza futwa kazi?
Eh, mama, just imagine. Unaona tu vile unashangaa hivyo, ndio vile pia mimi nimepigwa na butwaa. Nimepigwa tu na butwaa ile ya wa. Mimi hata pia mimi mama, sijaamini.
Ye, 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 mayaka. Ye, ye, mayaka. Hayati mayaka. Kano ni madinyu. Kano ni madinyu, hata mimi siwezi sema. Unajua hata bado siaminiko ati Vaite anaweza futwa kazi. Na vile huyo mwanamume alikuanga anajiona sukari sukari. Na vile huyo mwanaume alikuanga na madharau. Na vile huyo mwanaume alikuanga anapenda kunichukia tu bure tu bure tu bilashi. Hey, maya, maya, maya kongulu.
Unajua nacheka nini mama?
Dawe.
Hayo ni maajabu.
Na by the way, amefukuziwa nini? Kwani alipatikana na makosa gani hiyo?
Mama, mimi hapo sasa, he? Hapo sasa pengine uendeko tu uulizeko Mama Manu, Mama Shiko, Mama Wambilianga and the rest. Kila mtu anajua hiyo story mama. Mimi siwezi. Mimi siwezi kukuambia. Mama, wewe endako tu ulizie hao mabeshte zako. Najua wawezi kukuficha. Watakuraruria yote, yote, yote.
Kwani kuniraruria tu huwezi rarua, Turufosa, kama unajua?
Ndio mama useme mimi ni mahenga. Hey, mama wewe enda tu uraruriwe na mahenga wengine huko nje.
Mwateba ye mwana uno. Kwani unadhani hizi miguu zangu haziwezi nifikisha kwa destination ya uhondo? Ngoja uone. Kwani unadhani usiponiambia siwezi ambiwa na hao mahenga wenzako? Sahi sahi tunatoka hapa naenda kupata uhondo yote.
Toka nje uende ucheze. Kumpafu. Turufosa,
Yes mama.
kwani unafanya nini?
Ndio namalizia kuosha hizi vyombo.
Ndo namalizia sai.
Eh mama.
Mimi nilikuwa nadhani labda umemalizia kitambo na umeponyoka uko nje. Sikuwa nadhani nitakupata hapa ndani ya nyumba hata.
Si Nikalayo alikuwa ananisumbua kila time. Mara nimwekee sijui katuni gani, nikirudi kidogo naanza kuosha. Tena ndio huyo amefika. Sijui mara niende nimwekee gani. Yenda amefanya hata ningekuwa nimemaliza kitambo.
Haina sita, wewe pora vyombo sing'are na zote ziishe kwa sinki. Eh? Alafu ukimaliza hiyo maji naona umemwaga mwaga hapo chini, upanguse uchunge unaweza teleza.
Ni sawa mama. Na umerudi haraka.
Turufosa. Turufosa, nakwambia kikulacho pato hakijawahi toka kwa hizi nguo tunafanga. Ile unasikianga kikulacho kinguoni mwako, hakijawahi toka kwa hizi nguo tunafanga, pato tu kiko ndani ya hizi manguo.
Mama, unajua hata mimi sikuelewi. Mimi hata sielewi chenye unasema.
Najua huwezi elewa. Hiyo tu ndio shida yako, huwezi elewa. Lakini Turufosa, hey, chenye nimeona Turufosa, Yaani naeza enda kwa Mama Shiko nimuulize what is happening, nimuulize updates za caretaker.
Yes.
Alafu nafika hapo, alafu Mama Shiko ananipangia mlango, ananipangia mlango, alafu anaingia kwa nyumba na akakwamilia kwa nyumba, hataki hata kuniongelesha. Nikashindwa, kwani vile tulitoka hapa nilikuwako nimekosana na yeye?
Sasa mama, hata wewe unaenda tena kwa mwathiriwa wa mafuriko. Unaenda kwa mwathiriwa wa mafuriko yenyewe ndio unafikia kwanza kumuuliza.
Mafuriko handi. Kwani tena kulikuwa kumefurika na mimi sijapewa hiyo habari?
Mama, sasa unaona hata wewe ushikangi rada. Unasemanga tu ati mimi ndio siwezi elewa. Ona tu hata wewe ushikangi rada. Shikanga rada mama. Shikanga rada. Unaona si mafuriko ya maji. Unaona Mama Shiko? Ndio nini? Ndio penye shida ilitokea. Yeye na caretaker ndio penye shida ilitokea. Ndio kwa sababu nasema nini mwathiriwa. Hiyo jina nimesikia wakitajataja hapo nje ati mwathiriwa wa mafuriko. Ndio pia mimi nikajulia hapo.
Po. Na si mnapelekanga sila pasi mbio. Unajua hata hiyo jina vile Mama Shiko amenipangia mlango na akakataa kunifungulia. Si mimi nikatoka moja kuu moja mosi mpaka kwa mama wa Mbilianga. Sasa huko ndo pia akaanza kucheka akiniambia ati aya, kwani umetangulia kwa mwathiriwa wa mafuriko? Nikashindwa, kwani mwathiriwa wa mafuriko handi niyo findushi? Akaniambianga ati mwathiriwa wa mafuriko vile umesema tu hivyo, ati yeye ndio chanzo. Sasa akaanza kunihengera, akanihengera maneno, akanihengera maneno vile kulikuwa. Yaani hata nimebaki tu mdomo wazi. Nimebaki tu mdomo wazi, nikasema dunia shuka, dunia simama nishuke. Yaani ndio mambo ilitendeka tu kama tuko nyumbani.
Mama, just imagine. Mama, kama tu mimi ndio ningekuambia unini ungesema ati mimi ni muongo. Ungeanza kuniita mahenga. Si unaona mama, ulikuwa umekaa tu au umejua chochote.
Mwani.
Alafu mimi ndio nikakuja kukuambia. Mama, kama angekuwa mimi kukuambia, si bado ungebaki tu haujui chochote.
Mwani.
Alafu mbona unaanza kuniita ati nini mahenga, sijui ati nini. Mama, siwachengi tu kuniita hiyo jina kama nakuletea kitu ya ukweli.
Ah, sasa unataka kukasirika. Mahenga ni jina tu ya utamu. Kwani hiyo pia ni kitu ya kukasirika nayo? Sisi tukiwa watoko tulikuanga tunaitwa majina mbaya mbaya, fani fani. Eh? Kila mtu alikuanga anapewa nickname na papa zetu na papu zetu. Sasa mimi nikikuita Mahenga, hata mama yangu alikuanga ananiita majina. Eh? Sasa nikikuita Mahenga pia ni kitu ya kukasirikia. Wewe nawe wacha kuharibu moodis. Sasa ndo nilikuwa nakwambia je Turufosa.
Yes.
Unajua huku nje tunafanyanga tu vitu zingine za aibu. Eh? Sasa mama tu kama Mama Shiko ako na watoto kwa hiyo ploti. Eh? Ako na muse. Lakini sasa ukifanya vitu kama hizo za aibu, aibu ndogo ndogo kwa watoto, na wasichana wake ni wakubwa. Eh? Watoto wake wote ni wakubwa, wengine wameparehe. Sasa akifanya vitu kama hizo zenye nimeambiwa kweli tu kweli. Eh? Unajua wanaweza chukulianga tu hata caretaker makosa na wote ni wa makosa. Mimi sijafurahia. Hata kama amenipangia mlango, lakini siku moja mimi nitamwambia tu life life. Nitamwambia tu life life. Chenye anafanyanga si kitu mzuri.
Na mama wamekwambia tu vitu alifanya. Wamekwambia mama.
Wewe. Vitu zingine si za kuanza tu kumwaga mtama ovyo ovyo kwa kuku ndogo ndogo kama nyinyi. Vitu kama hizo wachanga kuuliza. Vitu zinahusu watu wakubwa, wachana nazo. Haufai tu kwenda ndani ujue kila kitu. Mimi nimeambiwa everything. Nimeambiwa everything from A to Z. Eh? Chenye alifanya vile kulienda mpaka ikafika mahali caretaker akafukuzwa. Eh? Na caretaker mwenyewe pia. Watu wengine hata akili zao zinakuanga sijui akili maji ama nini. Wewe ujue tu huyu ni bibi ya mwenyewe, ujue ni mama watoto. Si hata basi angetongoza wasichana wake kuliko mama mwenyewe. Vitu zingine nikianza kuongea hapa pia ni za aibu. Siwezi ongelelea vitu kama hizo hapa.
Ukweli tu mama, hapo nayo, ai, hiyo ni ya aibu.
Hey, ona mpaka watoto wadogo kama nyinyi, watoto wa hii area hapa chini wanajua kitu kama hiyo. Kwa sababu mama Wambilianga ananiambia ati caretaker alichapwa, alitolewa mchana peupe peupe mchana. Watoto wote walikuwa wanacheza, waliona hizo visanga. Sasa ona watu kama nyinyi mkijua mambo kama hiyo. Hiyo ni heshima gani hiyo? Ai.
Mama, unaona?
Niambie.
Kweli tu kweli. Kweli tu kweli. Mbele ya Mungu. Mama, mimi ufanye tu mambo kama hiyo. Alafu marafiki zangu wanichekeleange. Niaibikange tu. Vile kama huyo. Hey. Mama, mimi nakutoroka tu. Nakutoroka, sikwambii mahali naenda. Nakutoroka tu na naenda. Fiu.
Mimi. Mimi tu mimi esie. Hey, onako huyu mtoto. Unafikirianga mambo gani wewe? Kumpafu. Turufosa. Ni nini mbaya? Mimi niko huku ndani nashangaa mtu anang'usa ng'usa mapua. Kumbe ni wewe umesharudi. Na umerudi kama umepoteza mood siache. Ni nini mbaya?
Mama, ni wale watoto. Wale akina nani? Akina nani?
Akina nani? Utananakira mpaka saa ngapi? Si uniambie ni akina nani?
Mama, akina wale watoto, wale nini?
Turufosa.
Yes, mama.
Wacha kushirapu shirapu na kuuliza mara moja na unijibu. Ni wakina nani? Watoto wa gani?
Wale tunasomanga na wao.
Wamefanya nini?
Mama, si wametarua.
Kutarua nini? Si uongee ukimaliza maneno.
Mama, wametarua uniform yangu.
Yewe. Turufosa, uko huko serious? Wametarua uniform wapi?
Huku mama.
Oh, ndio kwa maana unaongea kama mikono iko huku nyuma umeshikilia uniform. Ebu sunguka nione. Sunguka hivi, nataka kuona penye wamerarua uniform.
Mama ni.
Jesus, Nyasaye wange papa we chimbavasi, mwami mbe chingufu, mami mbe mani. Turufosa.
Eh, mama.
Ni nini walikuwa wanang'ang'ania nyuma yako ndo wakatarua uniform hivi? Eh? Walikuwa wanatarua kama umewekelea tu macho?
Mama, mimi sikuwa naangalia. Si mimi nilikuwa najaribu kutoroka.
Ndio nakuuliza, walikuwa wanang'ang'ania nini nyuma yako ndio wakatarua uniform hivi?
Mama, tulikuwa game.
Wewe nakushuku, hii ni kujiswedula, ulikuwa unajiswedula chini. Turufosa, hukukuwa unajifuruta furuta chini na makalio hivi. Eh? Hata kama ni game. Game gani watashika tu na watarue uniform nyuma ya kinyambisi hivi? Mimi nakushuku, ulikuwa unajiswetula chini. Hii si watoto walikuwa wanatarua.
Kama ingekuwa watoto walitarua, wewe na hii kielele yako ungekuwa umeshakimbia kwa ticha umemwambia.
Mama kweli. Mama tu ukweli tu ukweli. Mimi sikuwa nachifuruta chini.
Wewe chiumeume hapo ulimi umekataa kuniambia ukweli. Tomorrow is another day. Tomorrow I am going with you kwa shule. Unionyesha watoto wenye wametarua uniform yako hivi. Na kama kweli wako, their parents will pay for it. Na Turufosa nikipata ni uongo kwa sababu nakushuku. Turufosa, utaniambia kwa nini kuku hakojoangi?
Eh, mama. Mama.
Nini?
Walikuwa watoto wa shule ingine wenye tulisomanga nao kitambo na wakatoka shule yetu.
Turufosa, wacha kunipima pangi. Tutaenda na wewe kwa hiyo shule yao penye walihamia.
Mama, mimi sikuwashika sura.
Ati? Turufosa.
Yes, mama.
Unafanya nini?
Hakuna, mama.
Okay, bring your legs here.
Yes, mama.
Mimi natoka nendako chama. Turufosa.
Yes, mama.
Unanisikia vile nasema?
Eh.
Ndio huyu mimi naondoka naienda chama. Naienda wapi?
Unatoka unaenda chama.
Eh, natoka naienda chama. Sasa vile paka naondoka, panya apaki atawale. Nipate tu umepepana vikundi zako za watoto umechasa hii nyumba kama conference. Tutakutana na wewe. Vile natoka Turufosa, nisijaribu kupata umepepana watu wamechasa hii nyumba. Alafu ni nini unaona iko hapa? Angalia na kuuliza ni nini hii unaona iko hapa?
Ni dish umefunika, alafu pia na nini, sufuria umefunika.
Sawa. Sasa vile umeona siko hapo. Nikitoka wewe pepana watoto wakuje wasikule. Unanisikia Turufosa?
Hapana, mama.
Hujanisikia Turufosa?
Nimekusikia mama.
Eh, ubebane wakuje wakule. Ubebane wakuje wakule.
Na mama, ile yenye uliniambia saa yenye ulikuwa unapika ati utatufunikia tukule njaa ikituuma wakati unatoka. Mama, si ulisema utatufunikia?
Sawa. Nataka unisikize vizuri Turufosa.
Yes, mama.
Shika masikio yako hivi na uteke ndi. Unanisikia?
Eh.
Sasa vile hizi nimefunika hii ya sufuria, hiyo ya sufuria usiguse. Hii yenye nimefunika na kabauli, hii ndio mtakula wakati njaa inawauma. Na Turufosa unisikize vizuri. Nimesema aje, hii ya sufuria msiguse. Hii yenye nimefunika kwa kabauli ndo kenye mtakula wakati njaa itawauma mpaka vile nitarudi. Turufosa, unanisikia?
Sawa mama, nimekusikia. Na kwani mama, hii ya sufuria ni ya nini?
Onono. Onono, nonoresia kabisa. Nonoresia kabisa mpaka utafute takitiki ya kupakwa hii mboka ukule. Na Turufosa, hii ndio mboka yetu ya sapa. Ukijaribu tu kuingisamo vitole, ukijaribu tu kugusa Turufosa, na mukule muishe. Usiku nikirudi, mutanikula. Wewe shangaya tu. Endelea kushangaya kabisa. Mimi ni kutoka na natoka naenda chama. Na nikitoka niende, fakieni kila kitu kwa hii nyumba mukule mumalize fyu. Kuleni hizi vitu zote mumalize Turufosa. Kula kabisa. Hata ukitaka ita kinini kijiji kizima. Ita watu wote wakuje wakule mumalize. Lakini usiku nikirudi, mutanikula. Unajua kwa nini nimekuita? Nimekuona ukisunguka, ukisunguka, tulikutana kwa barabara pale nikaona ukiingia ingia mashule zingine hapo. Ni kama sijui ulikuwako unatafuta shule. Ulikuwa unatafuta shule?
Ya, ni shule.
Sasa ndo nilikuwa nakuita nikwambie, si itabidi tu nikuconnect. Nikuconnect nikupeleke kwa shule yenye Turufosa wanasomamo. Kwa sababu najua vile mumekuja hivi, you are my new neighbor. Na ni shule unataka kuingiza mtoto. Si ni hivyo?
Ni hivyo tu, Mama Tundu. Unajua vile mzee wangu amepata job na huku, ikabidi hata sisi tu relocate.
Mama Shipangalia wewe nawe. Anaitwa Turu, Turufosa, sio Tondu.
Oh.
Lakini utazoea tu.
I am very happy to find you a new neighbor. Kupata neighbor mkeni na kuanga tamu sana. Eh? Sasa unajua hiyo shule yenye Turufosa wanasomamo, ndo penye utapelekamo Shipangalia.
Of course. In fact, vile umesema tu hivyo, itabidi I make a space on Monday. Then unipeleke, I go and find a space for him in that school penye Turufosa. Umesema Turufosa? Yeah, penye Turufosa anasoma.
Hakuna shita mama Shipangalia. Bora tu hiyo siku asubuhi na mapema mimi ukuche unipitie, ama mimi naweza kucha kukupitia kwako. Twende nikupeleke huko uingize mtoto asome. Unaona hiyo shule ya kina Turufosa, walimu wananipendanga, eh? Walimu wananipendanga sana. Nimelipa school fees yote na wiki moja ya kwanza. Mimi hiyo shule sinanga teni. Sinanga teni hata shilingi moja hivi. I took clear kila kitu pe na malisa mara moja.
Mtoi wako hata ndo huyu amerudi. Kwa hivyo wanarudingi mapema hivi?
Eh, watoto wanarudingi mapema. Inawapatia nafasi ya kukucha kuchangamuka dakika 10 kabla waingie kwa homework. Aya, Turufosa.
Yes mama.
Mana Turufosa khwechafula. Turufosa khwepararia. Po! Unachiparalishanga aje Turufosa surely? Eh? Unachiparalishanga aje? Ah, usuli uko na pea 5 ya uniform, hata kesho sisumbukani kuosha. Iso weka tu hapo ndani ya ndoo, ule msichana na kuchanga kutufulia tafua hiso.
Mama wamesema kesho twende na school fees.
Eh, unasema nini wewe? Ona vile unachafuanga uniform Turufosa. Si uchitunzenge tu hata kama ni kemusi. Si unatoa uniform na unapaki na kemusi kiti. Ah, epu ingia kwa nyumba uende utoe hizo nguo kwanza uweke ndani ya ndoo.
Mama nimesikia naenda kutoa. Mama, teacher amesema kesho twende na school fees.
Ebu enda uangalie pale kwa kitchen. Chai iko hapo hivyo, nimekuwekea chai na tumandasi tuwili hapo ndani. Enda utoe uniform alafu ingia hapo uchukue chai ukunywe.
Mama, kwanza mimi head teacher ameniambia ati ulilipa tu 500 tangu tamu.
Turufosa. Nimesema enda kwa nyumba. Enda kwa nyumba ufanye kitu nimekwambia.
Hey, bora mimi nimeshakwambia tu
Mama Shipangalia, kwani unaamuka unaenda?
Bora kesho mimi unipeko tu school fees niende nayo shule.
Hapana Mama Turu, ni vile naenda kutafuta sapa mapema kidogo.
Hey.
Hope kesho tutaonana vile tumeachana. Si ni hivyo?
Sawa Mama Shipangalia, karibuko handi tena. Kesho mapema niko kwa mlango yako twende.
Mama, sioni chai.
Oniambe, funga hiyo mdomo kucha hapa. Turufosa.
Eh, mama. Mama, mimi sijaona chai.
Nyi. Ona vile sasa umenichomea. Ona tu vile umenichomea kwa huyu jirani wetu mgeni mwenye tumepata.
Kwani mama mimi nimefanya?
Mimi najaribu tujiweke high class. Huyu jirani ajue sisi sio mchache. Alafu nakucha hapo na shout mbele yake ati mama school fees. Na saa hiyo mimi nimeshamwambia nalipanga school fees yako yote na wiki moja first term. Ona sasa vile umeniharibia jina Turufosa. Eh? Saa ingine unapendanga kunilet down niache. Unajua ukipata jirani mgeni lazima ujionyeshe you are the one. Wewe ndio kusema. Yaani wewe you are high class. Mimi najaribu nifanye hivyo kwa Mama Shipangalia. Amesema naitwa Mama Shipangalia. Alafu unakuja hapa tu na kierere yako na shout ati school fees. Ah.
Ai, mama si hata ungenivurutia rada mapema. Mimi sikuwa najua.
Shikanga rada. Si wewe pia unasemanga sijuangi kushika rada. Shikanga rada. Siku tu unaona nikiongea kitu, wachanga kukucha na issue yoyote ile unajua itanikosea heshima. Unanyamazia kitu kama hiyo, unangoja kwanza mtu niko na yeye aende. Sasa ona kitu umefanya. Kwenda huko.
Mama pole. Mama, sasa hiyo pia ni kitu ya kujam. Mama pole. Next time sitafanya hivyo.
Maji yakishasoleka hayamwagiki.
Mama pole. Take easy. Mama, na chai umesema iko?
Hakuna chai. Tangu lini ukuje upate chai? Pambana na uchi yenye umezoea. Kumpafu.
Nyathini kado, nyathini atuona, anyalo madhi, anyalo.
Na nani na dem wa Facebook vile wanadansingi wakifanya. Unaona vile wanaimbanga? Nyathini kado, nyathini atuona, anyalo madhi, anyalo, na mnafanya kidole hivi vile wanafanyanga. Sasa mimi nawafunza style na nyinyi mnafanya zingine. Ai, tuna dance hivyo. Ona, zima kwanza hiyo robot niwaonyeshe.
Wale, ona sasa influence ya kufatanga kitu mtu anafanya. Yaani huyu mtoto wangu kila kitu siku hizi ni temu wa Facebook, temu wa Facebook. Eh? Huyu naona atakuwa na mdomo kama yeye. Si ati hata atakuwa. Turufosa ako na mushene na mdomo mingi kama temu wa Facebook.
Ona, ona, mnaenda hivi hivi hivi. Unaonanga vile Oga Obinna anatingishanga. Unaona Manu, Manu wewe hata ungeenda uibe mshipi ya babako. Ungeenda uibe ile mshipi ya babako. Ukuje ufunge vile Oga Obinna anafunganga. Alafu wewe sasa ukwe Oga Obinna. Una dance kama Oga Obinna. Alafu Shiko, Shiko wewe hata sijui niende nikuibie nguo ya mamangu. Kuna nguo ya mamangu ile refu. Inakanga kama demu ya Facebook. Ile ina shine shiningi. Sijui lakini ataniona. Nikiingia kwa nyumba ataniona nikitoka nayo. Shiko wewe sasa. Shiko wewe unaona hiyo nguo yako kunja hivi. Kunja hivi ikuwe kama kale kaskati kake kadogo. Kale ka black. Usimame hapo. Alafu ukidance unainua miguu hivi, unafanya hivi ti ti ti. Una shake hivyo vile demu wa Facebook ana shakingi. Sasa mimi ndio nitakuwa kama ule mwenye anawachukua video. Sasa tu dance vizuri. Tu dance vizuri. Na tena alafu mwanze mdance vibaya. Mdance tena vibaya muone. Kila mtu ataenda kwao. Kila mtu ataenda kwao. Wakisha robot.
Turufosa.
Ai, ona sasa mama na yeye. Ai.
Turu.
Yes mama. Ai.
Mimi ndio unafanyia ai. Mimi nakuita alafu unanifanyia ai. Si ndio?
Hapana mama. Mama, si ungengojea tu kidogo. Kidogo tu mama, kidogo tu kweli.
Mufanye nini? Turufosa, hiyo muziki mnagonga hapo nje, hiyo redio mumetoa wapi?
Mama ni robot.
Robot ndio nini?
Aka ka redio kadogo.
Mumetoa wapi? Mumeipa wapi? Turufosa, mumeipa wapi redio ya wenyewe? Eh? Sina kuongelesha, mumetoa wapi yako karedio?
Hey mama. Mama, si nimekwambia tu ni akina Shiko. Walibai jana kwa nini? Kwa malimali.
Hiyo ndio inafanya unaambia wenzako waende waipe mishipi za papa yao. Eh?
Hapana mama.
Hiyo ndio inafanya waambie wenzao waende waipe mishipi za papa yao wakuche mcheze, si ndio?
Hapana mama.
Ni nini kubwa mnafanya hapo nje?
Ni kudance tu, tuna dance mama. Hakuna kitu mbaya tunafanya mama. Sisi tuna dance tu vile vile hao watu tunawatchingi kwa nini kwa TV wana dancingi. Mama, hakuna kitu mbaya tunafanya.
Kudansi tu mama, kudansi tu mama. Wacha nipate mnajaribu kuingia hapa kwa nyumba mnakusa kitu. Ati kudansi tu. Ama nipate mnatumana vile mnatumana mishipi, mumeenda kwa nyumba ya wenyewe na mkachukuamo kitu. Wacha nipate ati kudansi tu. Kudansi tu, si mngekuwako mnachangamuka hivyo shule. Eh? Mngekuwanga mnachangamuka hivi shule vile mnachangamuka kudansi, mungekuwa mbali sana.
Mama sema tu. Siku tu tutaomoka na hii dance yetu. Ngoja tu mama, utaniombako tu pesa ya kupeleka kwa chama. Ngoja tu.
Kuomoka findu si? Sasa hizi zenye mnacheza cheza hapo nje pia unaweza niambia ati kuomoka kuomoka. Wewe unadhaningi tu kuomoka ni kuingia kwa choo na kuangusha mzigo na kutoka kufunga mlango ya choo.
Ah, mama. Ah, sawa tu. Sawa tu.
Sawa tu ndio nini? Wewe pia nitokee hapa. Nimesema enda ucheze mahali mlikuwa. Eh? Na nipateko tu mnasemeana tena ati enda uchukue, enda uchukue. Nitakuja hapo nitawanyorosha, nitawakusanisha na ukuta. Mkicheza mcheze vitu zenyu. Lakini kutumana ati mwende kwa nyumba mchukue, mwende kwa nyumba mchukue. Ndala kukhoma kaluko filundi yao. Nitakuguzanisha na ukuta ujisahau wewe. Toka nje, enda huko ucheze. Kumpafu. Ah, lakini kweli si ni CBC. Eh?
Turufosa kanisa kwako na itia by the way. Eh? Kwa sababu siku hizi hata watu wanasoma na hawana kazi. Lakini wengine wako kwa muziki na ni millionaires. Aka kamutu kanisa kuwa na itia. Ah, wacha aende.
Mama, nimekusikia. Kumbe pia wewe unajua.
Yaani Turufosa patu uchatoka hapo. Nimesema yenda uchese. Kumpafu. Turufosa. Turu.
Ye mama.
Wewe na wewe. Hakunako tu siku nitakuita mara moja na usikie. Lazima nikuite mitomo mbili tatu. Kuja unichotee maji ya kukunywa.
Nilikuwa natoa viatu mama. Hizi kamba zinanisumbuanga kufungua.
Wewe enda unichotee maji ya kukunywa kwa sinki. Utajieleza mpaka saa ngapi? Ah.
Hey, na mama umekasirika nini? Mama ni nini tu hiyo umekasirika tu hata tukatoka church kabla kanisa iishe. Kwani mama kuna mtu amekufanyia kitu?
Endelea tu kuuliza kama mtu mwenye hana macho. Endelea tu kuuliza kama mtu mwenye alikuwa amefunga macho ndani ya kanisa. Kwani wewe hukuonako mtu? Hukuonako mtu akiingia?
Mama. Mama, si watu wengi tu wameingianga church. Si mimi nimeona tu watu wengi wakiingia church.
Turufosa, uchonako papa yako akiingia kanisa?
Sijamuonako.
Uchonako huyo mtu mwenye alikuwa amejinyonga na tai alafu na suti? Uchamuonako?
Ah ah.
Ameingia, mimi nikatulia tu, nikanyamaza, nikavumilia tu. Eh? Alafu cha maajabu ni nini? Pasita. Pasita kwa sababu yeye anaangalianga tu wale wenye wako na pesa ndio mstari wa kwanza. Anachukua mtu kama huyo anamweka ati yeye ndio ahubiri mahubiri ya kwanza. Ati mafunzo ya kwanza yeye ndiye anamuita aenda uhubiri. Mtu kama huyo mwenye alitoroka bibi akaenda kwa bibi mwingine, unaweka kwa madhabahu kuhubiri nini? Atahubiri hawa watu wengine nini? Ama atahubiri hawa wanaume wengine pia watoroke mabibi zao waende kwa mabibi zingine? Unajua pasita yeye bora aoneko tu ati huyu mtu anatoanga fungu la 10, atausandi 10,000. Kwa kila kitu yeye ndio tu kusema. Kila kitu mtu kama huyo yeye ndio tu kusema. Vitu zingine anafaa kuangalia kindani na kiroho. Mtu mwenye ako na dhambi kama hizo hafai kusimama kwa madhabahu, anaenda kuhubiri kama nani? Hiyo kitu ndio imeniudhi ikabidi nitoke kwa kanisa kabla hata ibada iishe. Hiyo ni picha gani anatuonyesha? Sasa atahubiri nini kama nimekaa hapo? Hata hana aibu.
Lakini mama, si mimi sioni hata makosa.
Eh?
Si nini? Si anahubiri alafu mnasameana. Si Mungu alisema ati samea mwenzako vile unajisamea, vile unasamea huyu, unasamea mwenzako.
Vile unasamea huyu, vile unasamea huyu. Leo ni Jumapili, sijatakako maneno. Sijataka makasiriko leo, lakini siku yangu imeharibika. Siku yangu imeharibika. My day is destroyed. My day is totally destroyed. Na inaweza fanya hata nikose kwenda hiyo kanisa. Eh? Mpaka siku yenye pasita atakuja hapa na nimupatie funzo na nimwambie ukweli wa maneno. Asionange tu ati watu wenye wako na pesa ndio kuwekwanga mstari wa mbele, hata kama wako na makosa, makosa yao inafunikwa na kiwango cha matoleo. Hata sisi wenye tuko na sumuni ama shilingi 2-3 tunastahili kusikizwa. Tunafaa mbele ya Mungu. Tunafaa. Eh? Si ati watu watembeange tu wakifanya madhambi zao, alafu wanajua ati bora mimi pastor kwa kanisa anajua mimi ndio kusema kwa sababu ya mfuko yangu. Lakini mtu kama mimi ama watu wengine wenye pesa kidogo, mtu kama huyo akifanya dhambi, hata mahubiri ya pastor itakuwa juu ya huyo mtu. Hata anaweza simama mbele na kupoint aseme wewe ulifanya hii, ulifanya hii.
Lakini watu kama wa kutunga masuti na kufinya shingo na tai yao kwa sababu wako na pesa, basi tawagusangi. Anawapatia cheo kwa kanisa, anawapatia ati wewe upiri, wewe fanya hii, na wamechana matambi chungu mzima. Mimi leo nimekasirika.
Hapa kweli leo kumechemuka. Lakini mama, pole. Huyo tu mwenye amefanya tukatoka kabla church iishe. Huyo tu mtu. Mama tungepata tu nafasi ya kudeal na yeye. Huyo mtu. Wewe mtu usiwahi tena kasirisha mama yangu. Hey. Tungempatako tu hivi mama, hivi. Mama tungemguzanisha na ukuta. Vile unaniambianga, si ndio mama? Hi, angeshangaa. Lakini mama, wacha kwanza nikuletee maji ya kukunywa upoeshe koo. Lakini mama nikwambie kitu. Nini? Tungekaa tu kidogo. Nini? Alafu najua tu vile alikuwa amekaa karibu na wewe. Pastor angesimama aseme ati nini? Pastor angesimama aseme ati geukia mwenzako mwenye umekaa karibu na yeye, mwambie kuanzia leo nimekusamee. Mama, si mungesameana, si mungeangaliana alafu msameane, si ndio mama?
Turufosa.
Mama.
Turufosa. Nimekuita mara ngapi?
Mara mbili.
Nakuuliza nimekuita mara ngapi?
Mara mbili mama.
Usifanye hasira ya mtu mwingine iishie kwako. Usifanye, usithubutu hata dakika moja, hata sekunde moja hivi kufanya hasira yangu ama ya mtu mwingine iishie kwako sahi. Hiyo kukusanisha kwa ukuta yenye unasema wewe ndo nitakushika hivi na nikugusanishe kwa ukuta sahi. Toka hapo ndio niletee maji ya kukunywa. Kumpafu.
Woi, mwadhani. Woi, Jesus. Mama funga vizuri. Mama vuruta. Gai. Gai. Woi, mama itatoka. Mama zitatoka. Piga mama. Mama piga. Ndio hizo mapusi. Mapusi zenye zinaibanga chakula mama hapa kwa nyumba. Alafu unasema ati ni mimi nimeiba. Ndio hizo sasa mama, sina kwambianga alafu unasema ni mimi. Gai. Gai, mama piga. Mama ua, ua. Maliza. Gai, Jesus. Mama piga mama.
Na so kuje unisaidie. Mama piga, mama piga. Na umesimamisha tu miguu kando. Songa hapo unisaidie kumaliza hii kitu.
Oh, oh, nijikute mama, nijikute. Oh, nani asonge hapa uwe pusi? Mimi hapana, shindwe. Mama, oh, we malizana tu nayo peke yako. Vile umeanza, malizana tu nayo, mimi hapana. Oh.
Uwezi karibia kwa sababu unajua sio pusi naipanga chakula. Ni wewe unaipanga machakula hapa. Alafu sasa unaanza kusema pusi pusi. Si wewe ndio unaipanga, ndo kwa sababu huwezi songea. Wacha nimalizane nayo mimi mwenyewe.
Wewe malizana tu nayo mama. Bora sio mimi naibanga. Bora sio mimi naibanga. Mungu mwenyewe amekuonyesha. Mungu mwenyewe amekuonyesha na hiyo mapusi yenye inaibanga chakula. Bora sio mimi mama. Mama sasa utanilazimisha tu mimi nikuje tupige pusi na mimi naogopa. Oh, bora sio mimi naibanga.
Funga mdomo. Nye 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 nye. Wale Jesus.
Woi, Jesus. Mama toka.
Mako wale wale tunia simama nishuke.
Gai, gai, gai. Hii ni aya mama.
Tunia simama nishuke. Hii ni nini?
Aya mama. Gai.
Turufosa, hii ni nini?
Hata mimi najiuliza mama.
Hii ni mchezo kani? Hii ni mchezo kani Turufosa mnanifanyia na hii pusi?
Gai, mwadhani.
Kwani pusi imepatilika kuwa kiatu?
Woi, woi, woi.
Mimi naweka nguvu zote nafinya kaka kitu, kumbe nafinya kiatu. Turufosa na kuuliza hii ni nini?
Mama mimi sijui.
Ama hii pusi imekuwa ya Mkamba? Eh?
Ukweli, mama pengine ni ya Mkamba, tena wa Kitui.
Ama hii pusi imekuwa ya Mkamba imepatilika kuwa kiatu? Yesu, Yesu, Yesu. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Kwani pusi ilikuwa ya Mkamba? Blood of Jesus. Riswa.
Miguu niponye. Why Jesus? Miguu zangu niponye. Oh, mama we baki hapo.
Turufosa. Turufosa, rudi hapa. Sasa unaniwacha kwa mang'ana shina kano papa wange, kano makhwasi. Matemo ka matimoni mapepo. Matimoni kalia karumwanga khulia fyakhulia byange ni kakalukhana khuba biraro. Shindwe. Kalia matimoni karumwanga khwitsa khumala byakhulia byange. Bandu bafwa nibalalirekho byakhulia bitamu, balalirekho muchele, nibalalirekho mawaru. Shindwe pepo, riswa katika jina la Yesu. Mimi hata hii sasa pia mimi natoroka.